Katika kupambana kudhibiti na kuzuia ajali za barabarani, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara ACP George Katabazi ameitaka kamati ya usalama mkoani humo kutumia vitendea kazi vilivyopo na vinavyotolewa na wadau mbalimbali kwa jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani kuleta matokeo chanya, ikiwa ni pamoja na udhibiti wa ajali barabarani pamoja na kuweza kusimamia sheria. Kamanda Katabazi ametoa tamko hilo wakati akikabidhi vibanda hivyo kwa jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani mkoani Manyara, ambavyo vinatajwa kuwa vitaongeza ufanisi wa kiutendaji ikiwemo kupunguza ajali za barabarani ambazo zimekuwa zikijitokeza. Lakini pia mkuu wa kitengo cha usalama barabarani mkoa wa Manyara Fredrick Mpolo akisema vibanda hivyo vitakwenda kuongeza ufanisi kwa askari wa jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani, huku pia akipiga marufuku michezo ambayo imekuwa ikifanywa na madereva bodaboda maarufu kama kubeti, ambao wamekuwa wakishindana barabarani bila kufuata taratibu na sheria za barabarani.
Itasaidia sana katika utendaji wa askari wetu, kwa maana kwamba kuwakinga na hali ya hewa, mazingira ambayo sio rafiki, mvua, jua kali na upepo. Wakati mwingine askari wanafanya kwenye mazingira magumu kwa sababu ya vitendo ya kazi. Kwa hiyo hivi vibanda vitasaidia sana kwa stili askari wetu wanapokuwa wakifanya kazi. Sasa kama alivyosema, hili ni deni, na wakabidhi vibanda hivi baada ya kushukuru wenzetu waliotusaidia, Baraza la Usalama Barabarani mkoa wa Manyara pamoja na RTO na timu yako, kwa pamoja hili deni naomba liwe kuongeza utendaji wenu na matokeo tuyaone, matokeo chanya. Na matokeo chanya ni kupunguza au kuondoa kabisa ajali zilizoko barabarani. Tumejitahidi, tumedhibiti, lakini ajali bado zipo, hususan bodaboda na baadhi ya magari yanayotumia barabara, hususan kwenye barabara hizi kuu. Niombe elimu, elimu, elimu. Tuzidi kutoa elimu. Tuna deni Watanzania, wananchi kwa ujumla wanatuangalia sisi jeshi la polisi pamoja na Baraza la Usalama Barabarani ili kuweza kulinda maisha na mali zao. Kwa hiyo tuna jukumu la kuwajibika, kwa maana kuwajengea imani hao wananchi. Kwa hiyo tukiwa na hivi vibanda na tusipoonesha tija, kwa kweli ina maana hata kutakuwa kuna haja ya kuwa na hivi vibanda, kwa sababu tunasema tunaongeza vitendea kazi, tunaboresha mazingira ya kazi, lakini haya mazingira ya kazi lazima sasa yaje na matokeo chanya ambayo sasa hata jamii itaweza kudhibitisha kwamba sasa tunafanya kazi kwa faida ya wananchi, kwa faida ya Watanzania kwa ujumla. Ajali mkoa wa Manyara Na hii itawezekana tukiwa na ushirikiano wa dhati kati ya jeshi la polisi, Baraza la Usalama Barabarani mkoa wa Manyara na wananchi kwa ujumla.
Haikubaliki.
Afande ameshatoa maelekezo kwamba kuhakikisha ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunadhibiti hizi ajali. Tunadhibiti ajali hizi ni visibility. Tumeshapata hivi vitendea kazi ambavyo ni vibanda ambao askari muda wote watakuwepo. Moja, kwamba hali ya hewa kwamba ikiwa jua askari anakuwa yuko kwenye sehemu ambayo iko sahihi, sambamba na kama ni mvua inanyesha, ina maana askari atakuwa kwenye kibanda. Kwa hiyo huduma itakuwa iko stahiki, muda wote watakuwepo. Kwa hiyo ile visibility ya askari kwenye zile pointi husika zitakuwa kubwa na hizi ajali zitapungua, kwa sababu kuna madereva wana utamaduni wa kupeana mawasiliano, kuangalia kwamba sasa hivi pointi hamna askari, wanapeana mawasiliano, wanakimbia, alafu matokeo yanatokea ajali. Kwa hiyo kwa vitendea kazi hivi vimesaidia, vitasaidia kuhakikisha kudhibiti hizi ajali kupungua au kuisha kabisa. Nataka kutoa wito kwa madereva wanaotumia vyombo vya moto katika makundi tofauti, mabasi, gari binafsi sambamba na pikipiki, kuzingatia sheria za usalama barabarani. Sheria za usalama barabarani zinaelekeza wazi. Kwa hiyo tuzingatie zile sheria na taratibu za usalama barabarani. Tuache kwenda mwendo kasi bila sababu ya msingi. Kuna wengine hapa kuna wanabeti na tunafuatilia. Sasa natoa wito kwa mkoa wa Manyara, wa pikipiki, waendesha pikipiki wanabeti, wanafanya mashindano. Kuna taratibu na sheria za kufanya mashindano na vyombo kuna kuwa na sehemu maalum.
Lakini anapotumia kwenye ile barabara ile ya umma, kuna watumiaji wengine, kuna watoto wanapita na kuna gari zingine zinapita. Sasa ukiwa spidi katika mazingira yale inakuwa haipo. Hiyo hatutavumilia, tutahakikisha kwamba tunawachukulia hatua kali. Kwa hiyo nawaasa kwamba waache mara moja, wafuate taratibu. Kama masuala mashindano, kuna sehemu zingine na taratibu zingine za kisheria zipo na maeneo maalum ambayo yametengwa kisheria kwa ajili ya mashindano wafuate.
Na niwaalike wadau wengine ambao wako tayari kutuongezea vibanda na huduma mbalimbali. Na hii yote tunarudia pale pale alipotoa maelekezo kuhakikisha kwamba watu wetu na mali zao wanasafiri salama, wanafika kule wanakokwenda kwa wakati, lakini pia kwa raha. Lakini pia nishukuru sana kwa sababu tumepata hizi ni ofisi za barabarani na ni kama nyumba vile. Kwa hiyo ina maana kwamba hata sisi kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa LATRA, kwa sababu tunafanya ukaguzi pamoja, tumepata mahali ambapo hata kama mvua itanyesha au kutakuwa na jua kali, ni sehemu ambayo maafisa wetu watapata sehemu ya kufanyia kazi wakiwa wamepumzika vizuri. Tunakushukuru sana Afande RPC.
Mimi Maulidi Mvungi, mwenyekiti wa chama cha wamiliki mabasi mkoa wa Manyara, ningeomba nitoe ushauri kidogo kuhusiana na vibanda hivi vizuri. Hivi vibanda vimekabidhiwa kwa viongozi wetu hapa wa jeshi la polisi, lakini mimi nashauri kama ifuatavyo kwamba hivi vibanda mahali vitakapopelekwa kuwekwa ili askari waweze kukaa pale, ningeshauri kwamba serikali za vijiji huko vitakapowekwa vibanda pembeni ya barabara washirikishwe ili waweze kuvilinda. Vinginevyo, kwa uzuri wa hivi vibanda wengine wanaweza kuvitumia kwa makusudio tofauti na vilivyokusudiwa. Kwa hiyo ningewaomba wanaohusika, tumieni ulinzi shirikishi pale mtakapopeleka vibanda ili wahusika kule vijijini au popote watakapoweka, aidha ni mjini, waweze kuvilinda ili viweze kudumu.